Shetani hajatakiwa akae kwenye kichwa cha mtu, na hata akijiita mimi ruhania, sharifia, safilia, sijui wanajiita majina usanii wanajiita mardhia, kwa jina gani? Nyundonia, wana majina, wanajiita majina mengi hawa, ili kuwafanya ninyi muone kama wema hivi. Halafu mtu mwingine anasema la, kama sijaswali na washwa na mwili, yani jini wangu hataki kabisa nisisali. Sasa mtu hakimpiti kipindi ili ana ujira kwa Mungu, huyo anaswali kwa ajili ya nani? Shirki si shirki? Jambo la halali, jambo zuri, jambo la wajibu, jambo la lazima, lakini sasa unalifanya kwa kuogopa muwasho na mikwaju ya shetani. Hii itakuwa si ibada anayestahiki Mwenyezi Mungu. Shekhe mmoja siku moja alimkuta mtu anaswali haraka haraka. Alipomaliza tu kusali akamwita mtu mmoja ambaye anajulikana, huyo mtu ukifanya mchezo kwenye dini mara anakutia vibao. Akamwambia huyu mtu anaswali haraka haraka, akamsimamia akamwambia, wewe swali gani unaswali haraka haraka? Swali tena, nataka nikuone hivyo unavyosali. Na yule jamaa anajua kwamba huyu ukifanya mchezo kwenye dini anakutia mikwaju. Basi jamaa akaswali kwa khushu'i sana, Bismillahirrahmanirrahim, taratibu akaswali ile sijida ile, nafikiri nusu saa au zaidi. Baada ya kumaliza kusali, yule bwana mkubwa jemedari yule anayetandika tandika watu wanaofanya mchezo mchezo, akamwambia haya, niambie sasa, vipi kati ya swala ile na ile swala ya mwanzo, ipi swala hasa? Yule aliyesali akamwambia bila kuficha, ile swala ya mwanzo ile ni sala hasa kuliko hii. Akamwambia, wewe mpumbavu, hii umesali kwa khushui, ile umesali haraka haraka kama kunguru, unataka kusema? Anaambia naam, ile ya mwanzo nilisali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hii nimesali kwa kuhofia mikwaju yako. Sasa ipi swala ya Mungu? Kweli hayataki jazba haya mambo, unafahamu, lakini lazima tuelimishane, tujue kabisa wajibu wetu ni upi. Tukifanya mchezo, tuna maadui wa kila namna wametuzunguka. Kuna mahasidi wamekuzunguka wewe. Ukipata tu neema ndogo, yeye roho inamuuma. Na mahasidi ni wabaya sana. Maradhi ya kuhusudiwa ni mabaya kweli kweli. Unaweza ukasema umerogwa, kumbe husda zilikupata zamani, huna habari. Na fi kulli ni'matin mahsud, kila neema inahusudiwa. Wewe ukiwa na neema yoyote, kuna mwingine anakuhusudu kwa sababu tu unatembea vizuri barabarani. Kuna mwingine anakuhusudu tu kwa sababu unajua kupangilia nguo ukivaa. Kuna mwingine anakuhusudu tu kwa sababu unapendwa na watu. Na mahasidi ni watu wa tena, mahasidi wa karibu ni Sheikh Yusuf anasema unapanda muhogo inageuka bangi, unaenda kunia debe huko. Na kupata balaa nyingi. Sasa nuksi zina mikosi, zinapangwa, yani ni mpango maalum wa vitabu vyao vya uchawi. Wamejifundisha uchawi alafu wanakupangia tena. Wachawi wakikuandama wanakuandama kweli kweli. Mimi nakumbuka mwaka 94 Sayyid, tulikuwa tumeenda kwenye muhadhara Bagamoyo mwaka 94, mimi mdogo sana kipindi hicho, tutakwenda Bagamoyo kwenye muhadhara. Tumefanya muhadhara mkubwa katika uwanja pale wa Sheikh nani yule anaitwa, nimesahau jina lake, nimesahau jina lake yule shekhe, lakini Bagamoyo kuna msikiti mkubwa pale, kuna zawia maalum ya Qadiria kwa Sheikh Ramia. Tunafanya pale muhadhara 94. Wanga walikuja kuturoga hapo hapo uwanjani kama walivyokuwa hapo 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 hapo, ushawaona. Mwenyezi Mungu wengine katupa macho tunawaona. Mbele hapa nimeona kama 7, nyuma kule kina mama wanafika 20 wachawi. Au tuwasimamishe? Mimi naona kama tuwasimamishe. Sasa wakati wa dua tukifanya watasimama wenyewe na watakuja. Mungu atawasimamisha, tusemeni inshallah. Hamna kumgusa, hamna kumpiga, atapigwa na Mungu, labda atubu. Tusemeni inshallah. Kama una mchezo au anazungumza kama ni hadithi hapa huko na pakawa, subiri wakati wa dua tuanze. Utakuja wenyewe. Na inshallah dua hii iwe kinga kwako, na inshallah jidaru ya kweli kweli. Na kama una ubaya wowote, Zaitu Rashadi ukichukua yale mafuta ukijipaka katika mwili wako usiku kwa muda wa siku 7, isafishe kila nuksi na balaa kwenye mwili wako. Tusemeni amina inshallah. Kipapai nilikuwa mimi, Alikuweko Sheikh Sharif Matongo yule wa Tabora kipindi hicho naye mdogo. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kipozeo. Si sahau, muulizeni Alhaji Kipozeo siku yoyote, ulipokuwa na Sheikh Salum Mardhwiya yule mtoto wa Zanzibar, ilitokezea nini Bagamoyo?